Naitwa kwa jina Amuri Amrani Umbaya, kwa jina maarufu Amuri Mzungu, na tumefurahi sana ile ngumi kufunguliwa Zanzibar sasa hivi.
Umelipokeaje?
Tumepokea vizuri.
Kwa neno gani sasa au la shukrani kutoka kwa
Namshukuru Mwenyezi Mungu jambo la kwanza kumpa rais wetu moyo wa kutufungulia ngumi. Hakuna mwingine isipokuwa kushukuriwa Mwenyezi Mungu tu basi. Na rais namshukuru naye vile vile kutupitia kwa Mwenyezi Mungu.
hali ya ngumi iko vipi visiwani Zanzibar? Hali ya ngumi Zanzibar.
Hali ya ngumi wachezaji wako wengi sana, na mimi mpaka sasa hivi nashangaa washaruhusu, lakini hatuchezi ngumi bado. Kwa hivyo nashangaa kwa nini mpaka sasa hivi hatujacheza. Mabondia wao wapo 200 wanafika sasa na dana naweza kusema, lakini sasa wengi hawawezi kuja kucheza. Wanajulikana wanaocheza wako kama watu wanne tu watano ambao wanakuja huku kucheza.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba unawaomba wadhamini waje waandae mapambano kule.
Wadhamini wapo kule, ile serikali kuanza kutupa ruhusa waanze kucheza sasa hivi, ushafahamu? Yani kiruhusa si ruhusa kama ndo ngumi zimekuwa ruhusiwa, lakini tukaenda kuomba kufanya game tunazuiliwa mpaka sasa hivi, sababu wanasema hawajapanga zile sheria bado, wanavyosema wenyewe serikali. Lakini kufunguliwa shafunguliwa.
Kwa hiyo ni kwamba imefunguliwa kwa maneno, lakini
Imefunguliwa kimaneno, imefunguliwa kimaneno tu mpaka sasa hivi. Ukitaka wewe uje kama promoter ufanye game, utaambia subiri. Subiri kwanza, subiri kwanza.
kwa hiyo sasa hali hiyo nyinyi inawaumizaje au mnaichukuliaje nyinyi?
Anatumiza sababu tunafundisha vijana wana hamu kucheza. Kila ukiangalia kwenye TV hapa da na wanataka kuwa kama wao, utafahamu. Na wapo wachezaji wazuri hapa watakuwa wazuri kama Nasib Ramadhani au kama Ibra Class au kama Mwakinyo, utafahamu. Wapo vijana wote wana hamu, utafahamu.
Okay.
Na nyinyi mikakati yenu ikoje sasa, ikiwa kama mabondia, kama viongozi pia, mikakati
Naam.
Mikakati yenu.
yenu ikoje sasa?
Mie kocha tu mpaka sasa hivi, ushafahamu. Sasa mimi nafundisha kijana wangu, sio kenda hapa, shakukimbia ni huyu hapa. Huyu na huyu mwingine alikuwa nini bondia wangu, lakini yuko huku Bongo siku hizi sababu imeshinda, so level yake iko juu, siwezi mimi kila wakati nimlete huku, ushafahamu. Kwa hivyo yuko kwa kocha mwingine hapa sasa hivi.
Majina yako?
Jina langu mimi Amur Amrani Umbaya, jina maarufu Amuri Mzungu, bondia wa zamani.
Ambaye ni bondia wa zamani. Sasa kipindi wewe unapigana na mapambano alikuwa amefungiwa, ulikuwa unapigania wapi?
Huku tunaenda nje, tunakuja huku kucheza. Tunacheza hapa, tunarudi nyumbani tunafanya mazoezi, tunaitwa, tunacheza, tunarudi nyumbani tunafanya mazoezi, tunakuja zetu hapa. Mara tunapata chance kwenda China, South, tunarudi zetu nyumbani tena.
Na Hassan Mwakinyo hivi karibuni pia alizungumza kuhusiana na hilo, akasema kwamba ana nia ya kuja huko. Umechukuliaje sasa?
Katika watu ambao waliosaidia kufunguliwa ngumi Zanzibar, Mwakinyo alikuwa mmoja wapo. Tumekwenda sote kwa waziri, kwa rais, akaomba, wakamkubali zaidi yeye sababu leo umaarufu wake yeye naona mimi.
Na kuna
Lakini katusaidia, lakini hiyo fight nilisikia, lakini naona mpaka sasa hivi haipo, sababu kwa mwezi huu ulikuwa hiyo tarehe 18 nafikiri. Lakini naona mpaka sasa hivi kimya. Labda wana wenyewe wanataka kufuatilia vizuri ili usikosee pengine, ushafahamu eh? Siku serikali la tumefanya makosa, ushafahamu? Nafikiri wanakuja huku kuwauliza kina Mlundo kina nani taratibu tufanye taratibu gani nafikiri. Mimi naitwa kwa jina Amur Amrani Umbaya, kwa jina maarufu Amuri Mzungu. Na tumefurahi sana ile ngumi kufunguliwa Zanzibar sasa hivi.
Umelipokeaje?
Tumepokea vizuri.
Kwa neno gani sasa au la shukrani kutoka kwa
Namshukuru Mwenyezi Mungu jambo la kwanza kumpa rais wetu moyo wa kutufungulia ngumi. Hakuna mwingine isipokuwa kushukuriwa Mwenyezi Mungu tu basi. Na rais namshukuru naye vile vile kutupitia kwa Mwenyezi Mungu.
hali ya ngumi iko vipi visiwani Zanzibar? Hali ya ngumi Zanzibar.
Hali ya ngumi wachezaji wako wengi sana, na mimi mpaka sasa hivi nashangaa washaruhusu, lakini hatuchezi ngumi bado. Kwa hivyo nashangaa kwa nini mpaka sasa hivi hatujacheza. Mabondia wao wapo 200 wanafika sasa na dana naweza kusema, lakini sasa wengi hawawezi kuja kucheza. Wanajulikana wanaocheza wako kama watu wanne tu watano ambao wanakuja huku kucheza.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba unawaomba wadhamini waje waandae mapambano kule.
Wadhamini wapo kule, ile serikali kuanza kutupa ruhusa waanze kucheza sasa hivi, ushafahamu? Yani kiruhusa si ruhusa kama ndo ngumi zimekuwa ruhusiwa, lakini tukaenda kuomba kufanya game tunazuiliwa mpaka sasa hivi, sababu wanasema hawajapanga zile sheria bado, wanavyosema wenyewe serikali. Lakini kufunguliwa shafunguliwa.
Kwa Kwa hiyo ni kwamba imefunguliwa kwa maneno, lakini
Imefunguliwa kimaneno, imefunguliwa kimaneno tu mpaka sasa hivi. Ukitaka wewe uje kama promoter ufanye game, utaambia subiri. Subiri kwanza, subiri kwanza.
kwa hiyo sasa hali hiyo nyinyi inawaumizaje au mnaichukuliaje nyinyi?
Anatumiza sababu tunafundisha vijana wana hamu kucheza. Kila ukiangalia kwenye TV hapa da na wanataka kuwa kama wao, unafahamu? Na wapo wachezaji wazuri hapa watakuwa wazuri kama Nasib Ramadhani au kama Ibra Class au kama Mwakinyo, unafahamu? Wapo vijana wote wana hamu, unafahamu?
Okay.
Na nyinyi mikakati yenu ikoje sasa, ikiwa kama mabondia, kama viongozi pia, mikakati
Naam.
Mikakati yenu.
yenu ikoje sasa?
Mie kocha tu mpaka sasa hivi, unafahamu? Sasa mimi nafundisha kijana wangu, sio hapo, sio kukimbia, ni huyu hapa. Huyu na huyu mwingine alikuwa nini bondia wangu, lakini yuko huku Bongo siku hizi sababu imeshinda, so level yake iko juu, siwezi mimi kila kati nimlete huku, ushafahamu? Kwa hivyo yuko kwa kocha mwingine hapa sasa hivi.
Majina yako?
Jina langu mimi Amri Amrani Umbaya, jina maarufu Amri Mzungu, bondia wa zamani.
Ambaye ni bondia wa zamani. Sasa kipindi wewe unapigana na mapambano alikuwa amefungiwa, ulikuwa unapigania wapi?
Huku tunaenda nje, tunakuja huku kucheza. Tunacheza hapa, tunarudi zetu nyumbani, tunafanya mazoezi, tunaitwa, tunacheza, tunarudi nyumbani, tunafanya mazoezi, tunakuja zetu hapa. Mara tunapata chance kwenda China, South, tunarudi zetu nyumbani tena.
Na Hassan Mwakinyo hivi karibuni pia alizungumza kuhusiana na hilo, akasema kwamba ana nia ya kuja huko. Umechukuliaje sasa?
Katika watu ambao waliosaidia kufunguliwa ngumi Zanzibar, Mwakinyo alikuwa mmoja hapo. Tumekwenda sote kwa waziri, kwa rais, akaomba, wakamkubali zaidi yeye sababu ile umaarufu wake naona mimi.
Na kuna fight.
Lakini katusaidia, lakini hiyo fight nilisikia, lakini naona mpaka sasa hivi haipo, sababu kwa mwezi huu ulikuwa hiyo tarehe 18 nafikiri, lakini naona mpaka sasa hivi kimya. Labda wana wenyewe wanataka kufuatilia vizuri ili wasikosee pengine, ushafahamu eh? Siku serikali tumefanya makosa, ushafahamu? Nafikiri wanakuja huku kuwauliza kina Mlundo kina nani, taratibu tufanye taratibu gani nafikiri.
Na Hassan Mwakinyo hivi karibuni pia alizungumza kuhusiana na hilo, akasema kwamba ana nia ya kuja huko. Umechukuliaje sasa?
Katika watu ambao waliosaidia kufunguliwa ngumi Zanzibar, Mwakinyo alikuwa mmoja hapo. Tumekwenda sote kwa waziri, kwa rais, akaomba, wakamkubali zaidi yeye sababu ile umaarufu wake naona mimi.
Na kuna fight.
Lakini katusaidia, lakini hiyo fight nilisikia, lakini naona mpaka sasa hivi haipo, sababu kwa mwezi huu ulikuwa hiyo tarehe 18 nafikiri, lakini naona mpaka sasa hivi kimya. Labda wana wenyewe wanataka kufuatilia vizuri ili wasikosee pengine, ushafahamu eh? Siku serikali tumefanya makosa, ushafahamu? Nafikiri wanakuja huku kuwauliza kina Mlundo kina nani, taratibu tufanye taratibu gani nafikiri.